Anza mwanzo. Njoni huku, njoni huku. Njoni huku, njoni huku.
Kufanya nini?
Kushuhudia mpira leo.
Huyu nani yako?
Huyu mke wangu.
Ama siala. Vipi?
Sio mimi mke wake. Niliachika. Kakubali kunirudia. Mimi ndo nimekubali mume wangu kweli huyu.
Wewe ndo anakuita nani?
Mimi. Mume wangu huyu jirani wangu. Jamani, unajua shida hapa jamani.
Tupate kuongea bana, vipi?
Fresh, mambo vipi brother?
Safi, kwema.
Kama kawa, kama kawa.
Ulifanya nini akakukimbia na umefanya nini karudi tena kwako?
Huyu baada ya kuona huko sasa maisha yake ni tabani, ameona kwamba arudi kwangu mimi mume wake wa zamani. Kwa hiyo na imani amerejea na leo nimempokea, ni naye hapa.
Uchawi umetumika kumrudisha?
Hapana, si uchawi. Sisi huwa hatutumii uchawi. Yani akili tu. Akili tuna fedha. Fedha ndizo zinazomwacha mtu arudi.
Nilikosea kwa kweli. Nimeamua kurudi kwa mume wangu na kuna watu walinirubuni wakanipeleka sehemu moja inaitwa wapi Ikwiriri kwa mganga mmoja anaitwa Mpili ili niachane na mume wangu. Kumbe yule mganga tapeli na mwenye mganga wenyewe anaumwa kipindupindu, si wekana ugonjwa gani sasa hivi?
Yule. Sasa hivi anaugua corona.
Alikuwa ameenda kutibiwa huko wapi huko mwisho wa reli. Akapigwa nani uchawi mmoja kule mwisho wa reli. Kwa hiyo mganga wenyewe yule kashindikana, yupo kwao Ikwiriri. Mume wangu nimeamua kumrudia yule mganga, nimeachana naye. Na kuna mwanangu mmoja anaitwa Bugatti, naye kapata ugonjwa kama huo, yupo ICU au huyo utaweza kumlea?
Mimi nitaweza kumlea.
Utamlea?
Nitamlea.
Bugatti.
Nitamlea.
Asante.
Leo tumechukua mke.
Mume wako namuona kavaa rangi nyekundu na nyeupe. Kakuruhusu
Leo tupo hii ni reception leo. Send off imefanyika kwetu. Kwa hiyo leo ni reception. Sasa baada ya reception mimi nitavua, nitavaa magwanda yenye akili, au sio mume wangu? Kakubali.
Basi tupisheni kwanza mumewe.